Nami kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa za KTN Leo. Nafahamika kama Lulu Hassan, lakini kwanza tupate vidokezo. Mwanariadha Ezekiel Kemboi taabani akabiliwa na mashtaka ya kumdunga mwanamke kisu. Je, atashiriki katika Olimpiki? Malumbano ya chacha bungeni kuhusiana na kucheleweshwa kwa uchunguzi wa ajali ya ndege ya Ngong. Na katika makala ya taaluma tuangazia marubani wa ndege. Washindi wa medali ya dhahabu kupokea shilingi milioni 1 kutoka kwa Safaricom.
Na barabara kabisa tunalikunjua jamvi la taarifa za KTN Leo na taarifa inahusiana na ule mkasa wa ajali ya ndege ambapo kampuni ya bima ya Jubilee imetoa fidia ya shilingi milioni 30 kwa familia za mawaziri waliofariki ndani ya mwaka huu. Kampuni hiyo imetoa shilingi milioni 10 kwa kila familia za aliyekuwa waziri wa mazingira marehemu John Michuki aliyefariki mapema mwaka huu, marehemu waziri wa usalama Profesa George Saitoti na waziri msaidizi wake Orwa Ojode waliofariki katika ajali ya ndege.
Naam, Jubilee pia inatarajiwa kutoa malipo ya bima ya kibinafsi kwa familia za marehemu. Wakati huo huo, kulikuwa na mjadala mkali bungeni kuhusiana na jinsi uchunguzi wa ajali ya ndege unavyoendeshwa kwa upole mno.
Ni wiki mbili sasa tangu ajali ya ndege kutukia Ngong, na bungeni lalama za uchunguzi kucheleweshwa zikachacha.
This country, including this government, has conducted a lot of investigations, including that like the one for Grand Regency, the other government, devil worship. We have never seen the results.
It's absolutely unfounded to actually say that they have been frustrated by anyone. I've been following now the progress on this, and I know there has been no frustration on any of the people who want to be enjoined as a party to this inquiry.
Na licha ya serikali kutangaza hatua ya uchunguzi huo kugeuzwa na kuwa wazi kwa umma kuanzia wiki ijayo KICC. Aidha, wabunge pia walitaka kujua ni vipi jopo la kuendesha uchunguzi huo lilivyobuniwa na ikiwa kweli litafikia lengo la kutatua kiini cha ajali.
The minister has not answered a question that was asked by Captain Wambugu, the criteria of choosing members of the inquiry.
Mr. Speaker, I would love to respond to them, but I would like to ask.
Na spika wa bunge kulazimika kuingilia kati pale malumbano hayo yalipokithiri kiasi cha familia za marehemu kutuma ujumbe mfupi bungeni kwamba hawajahusishwa kikamilifu na kutaka wasubiri matokeo ya uchunguzi. Awali kampuni ya bima ya Jubilee iliwasilisha hundi ya shilingi milioni 30 kwa spika wa bunge Kenneth Marende. Kila familia ya waziri aliyeaga dunia mwaka huu itapokezwa shilingi milioni 10, zikiwemo familia ya waziri John Michuki, familia ya George Saitoti pamoja na ile ya msaidizi wake Orwa Ojode waliofariki pamoja katika mkasa wa ndege mapema mwezi huu. Bima hiyo pia inatarajiwa kuzilipa familia hizo kitita chengine cha pesa cha bima ya kibinafsi kando na malipo ya bima nyinginezo walizokuwa nazo mawaziri. Agnes Penda, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba je, mkuu wa sheria Githu Muigai alijumuisha kipengele kilichoondolewa na bunge kabla ya kuwakilisha ile marekebisho ya sheria ya uchaguzi kwa Rais Kibaki. Sakata hii inahusiana na yale marekebisho madogo yaliyofanyika bungeni kuhusiana iwapo wabunge wawe na shahada degree. Mbunge wa Yatta Charles Kilonzo anadai kwamba Rais Mwai Kibaki alitia saini mapendekezo yaliyokuwa na vipengee viwili, moja wabunge kuwa na degree na kingine wabunge wasio na shahada, ingawa kipengee hiki kumradhi kilikuwa kimeondolewa bungeni.
Je, kuna uwezekano kwamba Rais Kibaki alipelekewa mswada bandia wa marekebisho madogo ya vifungu vya sheria ya uchaguzi? Ndio swali linalomtia matatani mkuu wa sheria Githu Muigai. Kizungumkuti hiki kinakuja wakati mbunge wa Yatta Charles Kilonzo alipofichua kuwa jibu la Rais Kibaki lilipokuja kwamba amekataa kuidhinisha yale marekebisho madogo ya ule mswada wa sheria, kulikuwa na vipengee viwili, wabunge kuwa na digrii na vile vile wabunge wasiwe na digrii. Licha ya kwamba bunge lilikuwa limepitisha wabunge kuwa na shahada za digrii. Tatizo lilitoka wapi?
No, in the first place, it had been deleted by Parliament.
And that's why you saw when the government, when the Attorney General realized that we had seen what was happening, he went back and got another memorandum which now deleted that section from the president. Yes, so we are waiting to see. Nobody can convince us that it was about an error. No. That is a whole section which was typed and inserted in a document.
Kabla ya mswada kufika katika meza ya rais, huwa umepitia awamu kadhaa zinazoupiga msasa, ikiwemo usimamizi wa bunge na kisha mkuu wa sheria ambaye baada ya kuhakikisha yote ni shwari anauwasilisha kwa Rais Kibaki.
From the two communications that I made in Parliament yesterday, you will know that I am not aware of any such thing. And my communications really speak for themselves.
Wabunge wanatarajiwa kuzungumzia marekebisho haya na kupitia mapendekezo ya Rais Kibaki. Iwapo hawatoridhika, wanahitaji kupata uungwaji mkono wa thuluthi mbili bungeni kuangusha mapendekezo ya rais ili marekebisho yasalie kama yalivyokuwa. Iwapo watashindwa, mapendekezo ya Rais Kibaki yatajumuishwa na kuwa sheria iwapo yatapata uungwaji mdogo tu bungeni. Munira Mohamed, KTN Leo.
Na mbali na hayo ni kwamba bingwa wa mbio za mita 3000 Ezekiel Kemboi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 na mahakama ya Eldoret kwa madai ya kumdunga kisu mwanamke mmoja mjini humo usiku wa kuamkia leo. Mwanamke huyo ambaye ni mfanyabiashara amedai kwamba walibugia vinywaji na mwanariadha huyo kabla ya wao kuzozana walipokuwa wakielekea nyumbani. Hata hivyo, Kemboi amekana madai hayo akisema kwamba alivamiwa na genge la majambazi na alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake. Ezekiel Kemboi aliyezungumza na KTN ameyakana vikali madai hayo. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Bingwa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Ezekiel Kemboi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 baada ya koti kutoa uamuzi huo. Kwa mujibu wa Ezekiel Kemboi ambaye alijipeleka katika kituo cha polisi cha Eldoret, ilidaiwa kwamba alishambuliwa na genge la majambazi, jambo lilompelekea yeye kujitetea, lakini alikana kuhusika katika kumdunga kisu mwanamke aliyewasilisha madai hayo.
Jana nilivamiwa na wakora watano walikuwa na gari nyekundu. Hiyo gari sikuchukua number plate kwa sababu ilikuwa inanyesha, na hao wakora wakaibadilisha statement yao ya kusema kwamba mimi ndio niliwavamia, na ni hao wakora ndio walinishika wakanivamia, wakaniambia tunataka pesa.
Kulingana na koti, kesi hiyo itasikizwa mwezi wa Septemba tarehe 25 baada ya wakili wake kuomba koti kuahirisha kesi hiyo kutokana na mashindano ya Olimpiki.
Baada ya kufuatilia uchunguzi tangu jana mpaka leo, ni kwamba Bwana Kemboi mwenyewe ndio angefaa kuwa mlalamishi, lakini vile imeletwa kotini ni kwamba yeye ndio mshtakiwa sasa.
Kulingana na mlalamishi kwa jina Anjeri Otieno ambaye kwa sasa anauguza majeraha, Ezekiel Kemboi alimshambulia wakiwa mjini Eldoret baada ya kunywa pombe.
Then at around 10, Ezekiel Kemboi joined me. Because I know him, we met like 2 weeks ago, so he became a friend. He invited me over to his table and I didn't mind.
Yote yalikuwa shwari hadi walipomaliza kujivinjari na kuelekea Kiamboni, ndio mushkili ukazuka kati yao.
He told me tonight, like, you have to give me whatever I want. You have to give it to me.
Katika kutilia pondo madai yake, stakabadhi hizi za Ezekiel Kemboi, kifuko chake, picha kadi za biashara zilitapakaa katika lango la mfanyabiashara huyo. Huku hayo yakijiri, kamati ya Olimpiki nchini imevunja mbarika kuhusiana na madai haya, huku wakisema kwamba amepata madai haya ya kushambuliwa kwa mwanamke mmoja na mwanariadha Ezekiel Kemboi. Hata hivyo, kamati hiyo bado inafanya uchunguzi kutathmini iwapo Kemboi alishambuliwa ama madai ya mfanyabiashara huyo ni ya kweli. Hassan Juma, KTN Leo.
Naam, taarifa hiyo ya Hassan Juma ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako hii leo, ambapo tunakuuliza kwamba je, madai anayokabiliwa nayo mwanariadha Ezekiel Kemboi yataathiri matokeo ya timu ya taifa inayowakilisha Kenya katika Olimpiki? Je, madai yanayokabiliwa nayo mwanariadha Ezekiel Kemboi yataathiri matokeo ya timu ya taifa inayowakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya Olimpiki kule jijini London? Na ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho wa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Na kando na hayo ni kwamba Henry Kosgei sasa ameondolewa mashtaka Yaliyohusishwa na madai ya kuingizwa kwa magari makuukuu humu nchini. Mahakama imesema kwamba wakati alipoidhinisha kuagizwa kwa magari hayo, sheria kuhusiana na uzee wa magari haikuwa imeanza kutumiwa. Hatua hii basi sasa inamfufua kisiasa na inawadia wakati ambapo amekuwa akimshinikiza Raila Odinga kumteua kama mgombeaji mwenza. Swali tunalojiuliza ni iwapo chama cha ODM sasa kitampa wadhifa huo.
Ni Henry Kosgei, mbunge wa Tinderet. Utasema kisiasa amezaliwa tena upya.
I want to be the running mate ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Jaji Nicholas Ombija amefufua ndoto yake. Hii ni baada ya kumuondolea ile kesi aliyokuwa nayo mahakamani kuhusiana na swala la uagizaji wa magari makuukuu nchini Kenya.
Mimi ninataka kuwa mgombezi mwenza.
Katika ulingo wa kisiasa utasema Kosgei alivuta hewa safi tena mwezi Januari tarehe 23 baada ya mahakama ya ICC kumuondolea tena ile kesi iliyomhusisha na mchafuko wa kisiasa nchini Kenya.
The chamber declined to confirm the charges against Mr. Kosgei.
Ni kashfa na kesi zinazomuondokea wakati ambapo chama cha ODM kilichokuwa na umaarufu mkubwa mkoani Rift Valley kinapotafuta mrithi.
Nikipewa deputy prime minister nitachukua. Nikipewa deputy party leader nitachukua.
Lakini tena siasa ukiwa ni mchezo wa wingi wa wafuasi, swala linalomulikwa hapa ni ule ushawishi wake. Je, Kosgei ataweza kuleta mezani kura za mkoa wa Rift Valley au iwapo anaweza kurudisha umaarufu wa chama hicho tena mkoani humo? Hapa wana ODM watakuwa wakipima nguvu kati yake na William Ruto. Ishara zinazosubiriwa ni zile za yeye kuteuliwa tena kama waziri wa viwanda, na jaji pale alipofunga milango wa kufufuliwa tena kwa kesi hiyo kufuatia uamuzi wake kwamba sheria hiyo haikuwa imeanza kutekelezwa, kunampa Kosgei matumaini zaidi. Lakini swali kuu ni wapo atapata fursa ya kupeperusha bendera ya mgombea mwenza. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na barabara kabisa mtazamaji, hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza taarifa inahusiana na mwanariadha Ezekiel Kemboi ambaye anakabiliwa na madai ya kumdunga kisu mwanamke mmoja kule mjini Eldoret. Iliposa tukakuuliza kwamba je, madai yanayokabiliwa nayo Ezekiel Kemboi yataathiri matokeo ya timu ya taifa ya Olimpiki? Je, madai yanayokabiliwa nayo Ezekiel Kemboi yataathiri matokeo ya timu ya taifa ya Olimpiki?
Na basi kushiriki ni rahisi, tuma ujumbe wako kupitia nambari ya rafa 8040 ukianza na neno la au ndio. Halafu mwishoni mwa taarifa hizi basi mtazamaji tutaweza kusoma ujumbe wako.
Na kusi usiende mbali mtazamaji mteule, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu utaweza kuwaletea makala maalum ya taaluma tukiangazia fani ya urubani. Lakini kabla ya yote hayo tuweze kupata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno tangamano. Neno hili lina maana ya hali ya watu kukaa na kuwa kitu kimoja. Mfano katika sentensi, baada ya kufunga ndoa maharusi walitakiwa tangamano la heri.
Karibu kwenye taarifa za biashara leo. Tume ya mawasiliano nchini CCK imezindua kampeni dhidi ya utumizi wa simu bandia katika juhudi za kukomesha utumizi wa simu hizo humu nchini. Shirika la CCK basi linasema kwamba kampeni hiyo itawezesha wanunuzi kujua iwapo simu wanazozinunua ni bandia au la kwa kubonyeza alama ya nyota, alama ya mraba 06 na kufuatiwa tena na alama ya mraba na kufuatia maelezo yanayohitajika. CCK pia inashirikiana na Kampuni za simu za humu nchini ili kuhakikisha kwamba mawasiliano ya wale wanaotumia simu gushi yanakatizwa baada ya kukamilika kwa makataa ya miezi mitatu tangu kununuliwa kwa simu hizo. Wakati huo huo, kamishna wa polisi Mathew Iteere ametoa wito kwa kampuni za mawasiliano kuhakikisha kwamba sheria zilizobuniwa ili kukabiliana na visa vya uhalifu vinavyotekelezwa vitekelezwa ipasavyo. Amelalamikia kwamba licha ya kampuni hizo kutakiwa kuhakikisha kwamba kadi za simu zimesajiliwa, hazijatilia mkazo agizo hilo. Naam, kwa sasa tupate soko la fedha na soko la hisa.
Naam, karibu tena. Kumradhi. Taaluma ya urubani hunasibishwa na watu wenye hadhi ya juu pekee katika jamii. Lakini kama anavyotuarifu Mwanaisha Chidzuga, taaluma hii ina changamoto tele na ni taaluma ambayo inaweza kufanywa na mtu yoyote yule, bora awe na nia na bidii ya kuifanya. Katika makala yetu ya taaluma tunamwangazia Kapteni Dodia, rubani wa shirika la ndege la Kenya Airways.
Kwa wengi wetu, kupaa kwa ndege ni mojawapo ya mambo ambayo mtu hupania kufanya katika maisha yake duniani. Na vile vile safari za ndege ni mojawapo ya safari zilizoshehenizwa sifa tele kutokana na starehe iliyopo. Na kwa wale ambao hawajawahi kuabiri ndege, husalia tu kuzitizama kwa macho tu zikipaa na kutua, haswa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi.
My name is Nilesh Dodia. I'm a captain with Kenya Airways. I fly the 737 series aircraft in Kenya Airways, and today you'll be coming with me on my journey today to Lilongwe, Malawi. Thereafter we'll go to Lusaka, Zambia, and then we'll come back home to Nairobi.
Lakini umeshawahi kujiuliza rubani wa ndege ni nani na vipi anaweza kuhimili ndege hiyo ambayo huwa na zaidi ya abiria 200? Na je, akiwa juu angani ni mambo yapi yanayofanya ili kuhakikisha kuwa safari hiyo inakuwa shwari bila bughudha zozote na wasiwasi kwa abiria wake, hasa wakati wa kupaa na kutua kwake? Kutana na Kapteni Dodia, rubani wa shirika la ndege la Kenya Airways. Kwake kazi ya rubani ni mojawapo ya ndoto zake kuu maishani.
Unajua, kutoka mtoto dogo nilikuwa na furahi kwa ndege sana, eh? Kuona ndege, it was amazing. Sale watu wanaenda kwa airport zamani sana. Nilikuwa mtoto dogo. Saa zote nilikuwa nataka enda kwa Weaving Bay. So naweza ona hiyo ndege na take off na land, eh? So nilikuwa napenda kukuwa pilot kutoka zamani sana.
Ni kazi ambayo kwake haikuja rahisi.
Ilikuwa gumu. Nilimaliza shule form 4. Nilipata job kwa duka moja, nilikuwa sales boy. Nilikuwa napata karibu 6000 shillings a month, eh? Na saa hiyo wakati hiyo ndege moja saa moja to land hiyo ilikuwa karibu 5000. So na imagine mshahara yangu ni 6000 na kulipa ndege moja 1 hour ni 5000. Lakini pole pole ndio nimefanya hiyo. Nilifanya karibu about 49 50 hours hapa. Alafu nilisema hii itachukua muda mingi, so niliapply America.
Kazi hii inahitaji mtu awe amefanya vyema katika masomo muhimu ya sayansi.
Kama unaweka mind yako unafanya hard work, hakuna kitu iko gumu kwa duniani yote, lakini si rahisi. You have to study. Unasoma English, unasoma maths, lazima ile umefanya shule physics, geography, Alafu hata uko na kitabu ya aviation yote ile unasoma pamoja teacher kwa Wilson Airport kwa ground school. So unasoma yote how airplane is done, vile inaendesha.
Ni safari iliyotutoa jijini Nairobi hadi Lilongwe, Malawi na hatimaye kutupeleka hadi Lusaka, Zambia na kurudi tena hapa jijini Nairobi. Safari iliyochukua muda wa siku moja. Lakini kila tulipotua, rubani Dodia, mbali na kuhakikisha kuwa abiria huwa salama, alihakikisha kuwa ndege hii ilikuwa salama salimini ndiposa iweze kuendelea na safari hii.
As soon as you take off or the doors are closed, this is the family I have on board. The crew, the cabin crew and myself and my first officer, this is one big family. Yeah. So it is very important for them to be informed of what's happening at all times. For example, if we're along a route and there's a bit of turbulence, I will come on the PA, inform them. And I also call the pursers, I'll tell them, okay, we expect this turbulence to last about 30 minutes because that will affect their service.
Wakati wa kupaa na kutua kwa ndege huwa ni mojawapo ya nyakati ambazo huwatia marubani tumbo joto.
Saa ya take off na landing ndio kwa highest pressure, alafu saa ile iko weather pia. Pressure inaweza kuwa zaidi. Training yetu inaonyesha kwa pressure vile una handle situation yote mbalimbali.
Na si hayo tu, kuna suala la kuwa mbali na nyumbani na familia.
Mara mingi tunaenda nje karibu 3-4 days. Watoto, bibi wako peke yake nyumbani. Kama iko weekend inakuja hao wako nyumbani, kwa nini mimi hapa nachukua nje? Mimi naenda kazi. Hata saa ya concert ya shule, kama iko programs kwa shule, mimi saa zote niko nje. Ni tu bibi peke yake naenda. Na mtoto naona ya watoto wengine, baba mama yote huko, lakini baba yangu hakuna. So hiyo ndio setbacks. Family wana miss mimi sana. Hata mimi na miss family yangu sana.
Licha ya changamoto hizi kwa Dodia, hatoitoa familia yake shukurani kwa kumpa nafasi ya kuafikia ndoto yake. Kwa kuwa kupaa kwa ndege sio kazi ya mtu mmoja, kuna rubani mwenza na wanahewa wengine ambao lazima wawe na ushirikiano ili kuhakikisha usalama wa safari husika.
Tunaingilia mambo ya usalama, kuangalia vifaa ambavyo tunafaa kuwa navyo kabla ya kuondoka, na pia mambo ya kushughulikia usalama pia, kuangalia kuwa vitu ambavyo vinafaa kuwa kwenye ndege vipo na vitu ambavyo havifai kuwa kwenye ndege havipo.
Mwisho wa safari yetu, ushauri mkuu unaotolewa na rubani Dodia ni kuwa na nidhamu na bidii katika fani hii ndiposa uweze kufanikiwa pamoja na kutimiza ndoto zako maishani. Imekuwa safari ya masaa 2.5 kutoka jijini Nairobi hadi eneo hili la Zambia. Lakini kwa rubani Dodia, kazi hii ni kazi anaifanya kwa moyo wa wazi na moyo wa kuipenda, kwani kwake alikuwa ametia nia kuwa lazima awe rubani, kazi ambayo anaifanya kwa furaha na ukamilifu. Mwanaya Kizuga kutoka uwanja wa ndege wa Lusaka, Zambia.
Tulivyokuwa tukibarizi tukitazama Kapteni Dodia na namna anavyoeleza kuhusu ndege. Lakini mtazamaji, tunakusihi usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na taarifa
Za spoti tukiletewa naye mwanahabari mwenza Sadik Shaban. Usiende mbali.
The Kabarak University Half Marathon will be held on 30th June 2012 in Mogotio Town. The race begins from 6 a.m. at the Equator and finishes at the Kabarak University grounds. Registration is 300 shillings for the 21-kilometer half marathon, 1,000 shillings for the 5-kilometer corporate race, and 100 shillings for the children's race. You can register at all Transnational Bank branches, Mobile World offices, and CAS offices, North Rift. Registration closes on 25th June. There are great cash prizes and heifers to be won. Proceeds from the marathon will help support Ngata Baby Care for abandoned children. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Herbal Betasil Medicated Lozenges. Fast, effective and soothing action for sore throats.
A sore throat can be so uncomfortable and just makes you miserable, making swallowing painful, talking a bother, and even singing stressful. When you have a sore throat, take it easy. Ensure you take plenty of fluids and remember, always, when symptoms persist, seek medical advice.
Now introducing two new Betasil flavors, Betasil Menthol and Betasil Peppermint.
UAP. Better simple life.
Join us at the Hilton Hotel on Saturday, 30th June from 9 a.m. to 1 p.m. Our theme is Achieving Prosperity. Come get enlightened by, among others, Reverend Kathy Kiuna of JCC Church, speaking on God Desires Prosperity for All, Sue Mariah, Director, Suraya Properties, on the promise of home ownership, and Susie Wakabi, founder of Susie Beauty Cosmetics, on enhancing beauty with makeup. Entry is only 500 shillings. Come, meet and bond with the Eve Sisters.
Naam, ni siku ambayo vyombo vya habari kote duniani vimeweza kunasa tukio na kuripoti kisa cha mwanariadha Ezekiel Kemboi, na wengi wanahoji iwapo ataweza kupata tena nafasi ya kushiriki katika Olimpiki. Hujambo na karibu katika michezo. Jina langu ni Sadik Shaban. Kisa cha mwanariadha Ezekiel Kemboi kimeweza kuwafikia wenzake kambini Kasarani, na kocha mkuu wa timu ya riadha katika kambi hii Julius Kirwa anasema kwamba licha ya masaibu ya Ezekiel Kemboi, mwanariadha huyu bado anahitajika, kwani ni miongoni mwa wanariadha wategemewa wanaotazamiwa kupata medali katika mashindano ya Olimpiki kule London mwezi ujao.
Alipoonekana hadharani siku 4 zilizopita katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo wakati wa majaribio ya Olimpiki, Ezekiel Kemboi alikuwa mchangamfu baada ya kujikatia tiketi ya kuelekea kule London.
My target was to be in the team top 2, and it has worked for me well. So I think, yeah. So I think London.
Hata hivyo, sasa imeibuka kwamba mwanariadha huyu hakuelekea Kasarani kwa kambi ya mazoezi kutoka siku hiyo.
Wakatuambia kwamba anaenda nyumbani kulete zile vitu ambaye vifaa ya kutumia wakati ya training hii. So tulikuwa tunangojea Kemboi kutoka jana na leo, na tukaongea na yeye jana na coach, one of my coaches, wale tuko nao hapa waliongea na yeye na akasema atakuja kesho.
Kemboi ambaye pamoja na mwanariadha Brimin Kipruto na Paul Kipsiele Koech walitia fora miaka 8 iliyopita kule Athens, Ugiriki kwa kushinda medali zote za Olimpiki katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Licha ya masaibu yake ya hivi punde, anahitajika katika timu hii kulingana na kocha wake Julius Kirwa.
Tunatarajia yeye akuje kesho, hata kama yale ambayo imetendeka hiyo awachane naye, na yeye akili yake aweke ya kwamba yeye tunategemea yeye kwa mambo ya steeplechase, na yeye ndio mkimbiaji ambaye kwa hivyo tunahitaji yeye kwa camp na akuje tuendelee na mazoezi.
Hata hivyo, kocha Kirwa amekiri kwamba licha ya baadhi ya wanariadha kutokuwa kambini, kisa cha mwanariadha Ezekiel Kemboi hakitaathiri matayarisho yao ya London.
Wale wakimbiaji ambao niko nao hapa ambayo walinipea wako wazima na hawatakuwa na mafikirio yoyote kuhusu yale ambayo yametendeka jana ama leo. Wanangojea wenzao wakuje kuungana nasi, alafu tunawakilisha nchi letu kama vile walikuwa wamepanga.
Haya yanafahamika wakati ambapo wanariadha wengine wakiendelea na matayarisho yao katika sehemu mbalimbali nchini ikiwemo Eldoret pamoja na milima ya Ngong, huku wakisema kwamba kisa cha mmoja wao hakitawazuia kuendelea mbele na kuangazia kuvuna medali kwenye Olimpiki mwezi ujao kule London.
Naam, na wengi wanazidi kuandika katika 8040 kama walivyoweza kuuliza wenzangu, bila shaka wataweza kupa kauli baada ya taarifa hizi. Licha ya masaibu yaliyokumba timu ya Kenya Olimpiki, kulikuwa pia na habari njema kutoka kwa kampuni ya Safaricom ambayo imeahidi washindi wote wa nishani ya medali kule London donge nono za fedha milioni 1 kwa kila dhahabu itakaweza kupatikana na kutwaliwa na Wakenya katika mashindano hayo.
Bingwa mshikilizi katika mbio za mita 800 David Lekuta Rudisha anasema mbio za awamu hii za dunia huenda zikawa bora zaidi katika historia ya Kenya kutokana na mchujo uliofanyika katika uga wa Nyayo. Hata hivyo, Rudisha anasema kwamba washikadau sasa wanafaa kutilia mkazo mbio fupi ambazo nchi hii imesalia kusuasua pasi na kushamiri.
In our country, we have ignored the sprinter. I was doing a research the other day, and as I was going through, I asked my coach, Have you ever seen any sprinting camp in Kenya? He said no. We only have from 800 to 10,000 and marathons.
Haya yalijitokeza katika uzinduzi wa kutuza wanariadha katika mashindano ya Olimpiki katika dhifa ya chakula iliyoandaliwa na kampuni ya Safaricom. Mshindi wa medali ya dhahabu atatia kibindoni shilingi milioni 1, mshindi wa fedha 600,000, huku atakayeridhika na shaba akitoa shilingi 300,000 kutoka kwa kampuni hiyo. Iwapo Kenya itatoa nafasi ya kwanza, pili na tatu, basi Safaricom itatoa shilingi milioni 1.
And the time has now come for you to ignite the spirit of possibility, the spirit and the possibility to shine.
Kando na hayo ni kwamba mswada wa michezo uko tayari na unatarajiwa bungeni wakati wowote kutoka sasa.
You carry the aspirations of 40 million Kenyans who will be remaining behind. You carry the aspirations of the good sponsors like Safaricom who have gone out of their way to share with us what they have. Please don't disappoint them.
Waziri Paul Otuoma amedokeza kwamba serikali inapanga mikakati ya kupunguza ushuru unaotozwa mashirika yanayojihusisha na michezo. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mbali na matayarisho haya ni kwamba timu ya Ujerumani basi usiku wa leo itavaana na Italia iliyoondoa nje Uingereza katika dimba la bara Europa katika kutafuta timu itakayopiga hatua na kumenyana na Uhispania katika fainali ya dimba hili siku ya Jumapili. Hapo jana Uhispania iliweza kuwafungia nje Cristiano Ronaldo na Ureno kwa kuwashinda katika penalti kwenye nusu fainali ya kwanza.
Head of Cesc Fabregas.
Baada ya muda wa kawaida, mshindi alikosekana kwenye nusu fainali kati ya Ureno na Uhispania. Ureno walianza mechi hiyo na matumaini huku wakimtatiza Iker Casillas, lakini hawakufua dafu kupenya kwenye safu ya ulinzi ya Uhispania. Andres Iniesta naye alikuwa dona ndogo kwa Ureno, lakini nafasi kadhaa za wazi zilipotezwa kwenye mechi hiyo. Kwa upande mwingine, Ronaldo naye aliendelea kuwapa tumbo joto Uhispania. Baada ya muda wa kawaida, penalti ilibidi iamue mshindi kwenye mechi hiyo.
It's Xabi Alonso. It's saved! It's a wonderful save by Moutinho. Saved again by the goalkeeper. Here comes Nani. Right into the roof of the net. Patrizio stands and waits. Oh, and the delicate little chip. We saw something similar from Phil. Here comes Bruno Alves. Oh, he's hit the bar! He's hit the crossbar! Yes, to put Spain in the final.
Na mtazamaji, hapo awali tulikuwa tumekuuliza katika sehemu ya kauli yako, je, madai yanayokabiliana nayo mwanariadha Ezekiel Kemboi yataathiri matokeo ya timu inayowakilisha mashindano ya Olimpiki? Na tayari mmeshakata kauli ambapo asilimia 76 mmekataa mkasema la, huku asilimia 24 mkisema ndio.
Labda nitaanza wa kwanza hapa, anasema la, huenda la, hiyo ni njia ya mwanadada huyu kutafuta fedha. Na kuna mengi ambayo ameweza kuzungumzia hapa labda, lakini amesema ilikuwa ni njama ya kutafuta fedha, ndio.
Otieno Tis kutoka Lodwar anasema hiyo ni kesi ya kibinafsi na iwahusu wanariadha wote, kwa hivyo ana imani kwamba timu ya taifa itaendelea kufanya vyema.
La, haitaathiri kwa sababu Kenya na wanariadha wengi mbali na Kemboi, huyu tu ni mmoja.
Naam, nasema okay, sawa sawa, basi nasema shukrani sana kwa muda.
Haya, amezidiwa huyu mwanadada. Tutamalizia hapo mtazamaji kwa taarifa hizi za KTN leo. Kumbuka kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 31 mwezi Septemba iwapo Ezekiel Kemboi atapata fursa ya kuwakilisha Kenya kule London. Mimi ni Sadiq Shaban.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan, kwa heri.
Ahmed Darwesh, kwa heri.
Thank you.